Haya, kama kawaida, hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia kwenye movement ngumu sana za kimaisha, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, from one place to another place. Yeah, imradi tu mambo yawe sawa. Lakini leo tuko na ndugu zetu hapa mbele ambao ni mapacha ambao hawajafanana, ni mmoja mwanaume mmoja mwanamke, lakini wamepitia kwenye situation ambayo watu wengi sana itawashangaza kwa hiki kitu. Sasa walitutafuta na sisi tukawasiliana nao, tukasema yes, hii ni kitu ambacho ni impossible, hakiwezekani na hatujawahi kusikia. Tukaambia basi lazima tuje tufanye mahojiano na tujue tunatatuaje na watu watashauri vipi kutokana na hii situation ambayo wamepitia. Watatuambia ni ilikuwaje mpaka leo hii wako na sisi hapa Foxe TV. Habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Mambo vipi kaka?
Fresh.
Tungependa kufahamu majina yenu ni nani?
Kwa majina naitwa Rashda.
Na kaka?
Jina naitwa Rashidi.
Rashidi na Rashda, mapacha. Haya, tungependa kufahamu sasa, tuambie mwanzo ulikuwaje, situation ilikuwaje mpaka upo kwenye hiyo hali.
Ni historia ni nzuri, ila ukiangalia kwamba ina changamoto kiukweli. Kwa sababu sisi ni mapacha ambao kabisa tumezaliwa tumbo moja, mimi ndo Kulwa na mwenzangu huyu ndo Doto. Sasa katika maisha yetu imeenda, tulikuwa yani kila kitu kwamba tunafanya kwa pamoja, haijalishi huyu mwanaume huyu mwanamke. Sasa ikaenda kwa hiyo ile situation imeenda, mwisho kaka yangu akanipenda mimi, ila na mimi nikiangalia kila kitu tunafanya wote kwa pamoja, nikaona sio mbaya na mimi nikubali.
Yaani alikupendaje? Alikwambia kabisa ni kama kukutongoza na watu wanaume wengine pembeni wanapokutongoza.
Alinitongoza. Maana alinitongoza ni muda, ila kwa mimi tena kwa sababu nilikuwa nahofia kwa sababu ni ndugu, nikakataa kataa, mwisho kakaangu akaja ile hali ikamzidia, akaniingilia mimi bila ridhaa yangu.
Kwani mlikuwa mnalala pamoja?
Tulikuwa tunalala pamoja. Yaani kila anachokifanya yeye lazima na mimi nifanye. Na ninachokifanya mimi lazima naye afanye. Kwa hiyo sasa yani ile kwamba undugu yani ile umezidi kwamba haijalishi huyu wa kike wa kiume. Kwa hiyo sasa imetokea hivyo ikaenda ni kila siku kila tunavyolala ananilazimisha kila siku tunavyolala. Sasa mimi nilikuwa nahofia, lakini sawa nilikuwa nampenda ila nilikuwa nahofia kwamba ni ndugu. Sasa mwisho tena nikaona bora tu nikubali. Baada ya hapo tukakubaliana, tukaanza kuwa wapenzi bila wazazi wetu kujua. Sasa ikaenda tukawa wapenzi, mwisho ikatokea hali si nzuri kwangu. Nikaingia kwenye siku zangu. Sasa kakaangu akaja.
Haya, kabla ya hapo, wazazi walioacha nyie mlishakuwa kwa sababu sio watoto tena. Sawa, kwa nini mna miaka mingapi sasa?
Wote tuna miaka 19.
19. Haya, lakini sasa wazazi wamejua nyie mmekuwa, lakini wanawaacha tena mlale pamoja.
Yani hivi wazazi wetu hawajui kwa sababu wametuacha sisi, ila vyumba ni viwili, ila sisi wenyewe tu tumetaka kulala sehemu moja, ila hawajui kama sisi tunalala sehemu moja, kwa sababu tuliwaomba na hao ukiangalia wanamishe za kusafiri safiri. Kwa hiyo yani ni mara chache tu kuja pale, mara moja mara moja sana, yani wanakuja wanatuangalia na kuondoka. Kwa hiyo walikuwa hawajui kinachoendelea. Yes. Kwa hiyo ndio hivyo, ikaja hiyo siku akanibembeleza, siku ambayo nilioingia siku zangu akanibembeleza, bana mimi hivyo nataka nini. Sasa mimi nikambembeleza nikamwambia, kaka mimi haiwezekani kwa sababu mimi nipo kwenye siku zangu, si unajua nini ukiwa kwenye siku zako hauwezi mtu kuingilia. Kwa hiyo pale ilivyoenda vile ikaja kusababisha athari kwangu. Nikaja nikapata mimba. Sasa nilivyopata ile mimba nikawa sijui kwa wazazi nitajibu nini, na hata kuitoa nikashindwa kuitoa. Kwa hiyo sasa ikaenda wazazi walivyokuja sasa wakarudi wakasema kwamba wanakaa ndani ya mwezi mmoja. Sasa ndio nikazidi kuvurugwa, nitafanyaje kuitoa ile mimba, nitafanyaje, nitawaambiaje kuhusu ile mimba.
Sasa nikawa nimbembeleza wakawa nini, wakanipa adhabu ili mradi niseme ile mimba ya nani, maana walikuja wakagundua kwamba mimi nina mimba. Sasa nika nini ile zile adhabu sasa zilivyozidi, kwamba nikaona najitesa naumia, nikaona bora tu niseme kwamba mimba ya kakaangu. Sasa wakaamua kunipiga, yani kile kipigo sasa walichokuwa wananipiga mwanzo kimezidi, sasa wakanipiga na kunifukuza nyumbani. Kwa hiyo nikawa sina pa kuelekea, na ndo hapo nilipoishia.
Haya, sasa tunachotaka tufahamu ni kwamba miaka 19 shule mmeshamaliza?
Tushamaliza tokea mwaka juzi.
Haya, turudi kwako pacha. Kaka mtu, ulijisikiaje mwenyewe yani mpaka ukafikia hiyo situation ya kusema ah, nampenda pacha mwenzangu, naweza nikadate naye pacha mwenzangu, kwa sababu ni kitu cha tofauti. Hata shule wanafundisha wenyewe ni mapacha, ni ndugu kabisa. Yaani uliwaza nini? Ulifikiria kitu gani? Ukapata ujasiri gani kama kaka?
Bro, mimi hapa ni mtu wa kiume na mpaka sasa hivi na umri mkubwa miaka 19. Haiwezekani nikalala na dada yangu. Sasa kila siku ninavyozidi kwenda naona hali inabadilika. Sielewi. Na dada yangu mara kafunga kanga humu. Sielewi sasa. Mimi siku zimeenda zimezidi kwenda zimezidi kwenda. Mimi imani kanishinda. Nikaona kwa nini dada anafanya hivi? Sasa ile wewe jua kama mimi mwanaume mimi nina hisia. Mwisho siku hisia kweli zimekuja. Tumeenda tumeenda tumeenda. Ndio hiyo siku ananiambia mimi ambaye mimi namtia huyu mimba, ananiambia mimi yeye yupo kwenye siku zake. Na pale mimi hali ilikuwa ishapanda juu yani. Nilikuwa off yani sielewi. Nikamwisho nikamforce kumforce force. Alikuwa amekataa kwanza. Amekataa. Sasa kiapo alikataa mimi ile hali nazidi. Naumia. Nikamforce mwisho siku akakubali. Tukafanya kile kitendo kweli tukatulia. Mwisho siku anambia oh mimi nina mimba. Sasa mimi nina mimba mimi nikanahofia. Sawa una mimba. Tuanzaje kuambia wazazi kama mimba hiyo nimekupa mimi, tutaonekana sisi sio maana. Na haijawahi kutokea hata duniani, haijawahi kutokea ni ndugu kwa ndugu wakaingiliana. Sasa ndio hivyo siku zimezidi kwenda zimezidi kwenda. Dadangu sasa hapa anapewa adhabu, anapigwa. Sasa ile hali mimi sio kama napenda, mimi sipendi. Sasa mimi ikabidi tu ninyamaze.
Wakati anapigwa aseme mimba ya nani?
Mimi nikaa nanyamaza tu. Mpaka mimi nikajificha na hofia yani nitaanzaje? Nikamwambia kama mimba yangu mimi. Nikaona siku zinazozidi kusogea zinasogea zinasogea na dadangu anaumia, yaani huyu alikuwa hivyo, alikuwa mnene kakonda kwa ajili ya adhabu. Tumeenda siku zimezidi kwenda zimezidi kwenda, kapigwa sana. Mwisho wa siku akaamua kusema. Mimi bwana kanipa kaka. Sasa mimi kunipa kaka huyu akazidi kupigwa, kapigwa kapigwa. Siku kwani hawajaamini yani.
Wazazi hawakuamini yani.
Wanashikwa na butwaa wanashangaa. Imekuwaje mpaka nyinyi mnaingiliana? Imekuwaje? Mimi kama mama, mimi mwanaume nimeteleza tu, bahati mbaya. Tumeenda tumeenda mwisho siku tukatimuliwa mtaani. Sasa tunazurura, tuna sehemu ya kufikia popote.
Kwani wewe umemaliza shule, ulikuwa unafanya shughuli gani? Ulikuwa unasoma chuo au mlikuwa kuna shughuli yote unafanya?
Hamna, ni kazi tu za mtaani ndio nilikuwa nafanya mimi.
Kazi gani?
Yaani najishughulisha tu mtaani kama hivyo, imetokea kazi ndogo ndogo mimi nafanya, nalipwa, tunakula. Ndio kazi hizo.
Haya, turudi kwako hapa. Sasa dada mtu, ikitokea mtu akakubali kwamba bwana sasa sikia, akatoa ushauri, bwana mimi huyu mwanamke nimemkubali, namtaka, nitamuoa, nitalea hiyo mimba, nitalea mtoto, ila tu wasikae pamoja, wasiolewe, yani pacha hawataki kuoana na ndugu hawataki kuoana na sio vizuri. Sawa? Utakubali kuolewa na mtu mwingine au wewe kama kuna mwanaume mwingine ashai kuambia na kupenda, ushai kumkubalia?
Kwa kweli nilikataa wengi nilivyokuwa na kakaangu. Ila kwa sasa Niseme kwamba siwezi, kwa sababu nishajua kuna sehemu nimekosea. Kwa hiyo siwezi, haiwezekani eti kakaangu mimi akanioa. Ehe. Kwa hiyo pale atapotokea baada ya hapa, atapotokea mwanaume kunioa, basi nitakubali kwa sababu haiwezekani yani kwamba niolewe na ndugu. Nakubali kwamba iliteleza tu, iliteleza kwamba nimebeba mimba ya kakaangu.
Bwana, upo tayari pacha yako aolewe na mwanaume mwingine?
Nipo tayari. Aolewe tu, maana haiwezekani ndugu akaoana hata siku moja na haijawahi kutokea. Mimi nitakubali. Yaende tu na mtoto wangu kama mimi ataelea, yeye aolewe tu.
Haya, unawaambiaje wazazi sasa hivi? Kwa mfano maki hapa wenyewe mmefukuzwa. Wazazi unawaambiaje wakisikia na labda mnashauri labda tuende tukaombe msamaha kama ndio hivyo ulivyosema?
Mimi wazazi wangu najua ni waelewa, taelezea, tutarudi tena nyumbani, tutaomba msamaha. Wakituelewa tutarudi nyumbani. Kama hatujielewa tutaforce vyovyote bali turudi nyumbani.
Ya mtu itabidi urudi nyumbani kuomba msamaha. Na kwa sababu akitokea mwanaume mwingine si itabidi aende nyumbani.
Kweli najua kwa wazazi wote inakuwa ni ngumu kumruhusu mtoto ambaye alivunja uaminifu kwao. Ni ngumu sana, ila na imani Mungu atasaidia. Na siku zote neno msamaha ni dogo ila lina maana kubwa. Tutaenda kuomba msamaha, na ukiangalia na wale wazazi wetu tutaenda kuomba msamaha, na nina imani pia watakubali tu. Kwa vyovyote vile watakubali.
Haya, jamii itawachukulia vitu tofauti sana. Sawa, kwa hiki ambacho mmekifanya. Inaonekana bado na jinsi hata ulipokuwa unaongea hapa ni kama ulipenda hiki kitu na mnapenda, mnafurahia hichi kitu ambacho kimetokea.
Hapana, hatufurahii. Ila situation ishatokea, hatuna budi. Na pia ndio hivyo kwamba kitu kishatokea, na hapa sio kama ndo tunapenda, yani tumefanya hivi mradi kuelezea kwamba yalotukuta, yalotusibu. Ila tutaenda tu kuomba msamaha ili mradi apate kuisha kwa vyovyote vile.
Haya, ulimwengu mnawaambiaje kwa watu ambao wanasikiliza sasa hivi na wakushauri hiki kitu ambacho kimetokea?
Jamani, tunaombeni msamaha kwa wote, maana hili ni kosa sio kwa wazazi tu, hata jamii nzima. Hichi kitu tulichokifanya sio kizuri na sio funzo kwa jamii. Kwa hiyo naomba kwa wale ambao wanaotutazama au wanatuona kwa sasa, tunaombeni jamani, tusameeni kwa sababu binadamu hajakamilika. Hajakamilika, ila na imani mtatusamee. Tuliteleza tu mara moja. Kwa hiyo sio kitu kizuri kwa kujifunza, ila pale kosa si kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Kwa hiyo tuna yani kwamba hatuwezi kurudia tena.
Haya, nauliza tu swali dogo hapa kwa kaka mtu. Ina maana nyinyi mmefukuzwa nyumbani, mnaishi sasa hivi sehemu moja. Sawa, mnaendelea kushiriki tendo?
Hapana. Kwa sababu huyu ana kiumbe tumboni. Siwezi nikafanya hivyo.
Unaogopa?
Ndio.
Kliniki mnaenda?
Kwenda tunaenda, ila kwa kusema kweli naendaga mimi peke yangu, kwa sababu nahofia kwenda huyu kwamba nikamtambulishe kule baba yake sijui hivi na hivi, yani sitaki kwamba ile mazoea sana, kwamba kila mmoja ajue huyu imimba, ndo baba yake huyu.
Sasa hivi na muda gani mimi?
Ina miezi miwili.
Haya bwana, na mlisema mlifanya process ya kutaka kutoa au ndo ni dhambi hiyo? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanatamani kutoa, wangetamani kutoa kwenye situation kama hiyo.
Kwa kweli kakaangu alinibembeleza sana kuitoa, Ila kwa mimi hapa nilikataa kutokana nilihofia yawezekana kwamba Mungu alinijalia ndo huyu huyu tu. Kwa hiyo nikahofia na mimi kuitoa ile mimba. Kwa hiyo mwisho nikambembeleza, nikaona bora niachane na habari zile anazoniambia yeye kwamba nitoe. Nikamwambia kama hutaki kuilea basi nafanyaje? Nitailea mimi, nitajua mwenyewe nafanyaje.
Hela kwa ushujaa.
Asante.
Haya bwana, kwa sababu huu ni ushujaa mmoja wapo, kwa sababu mnajua hili ni kosa mlilofanya, alafu ukasema ah, sifanyi tena kosa lingine, kwa sababu unafanya kosa afu ukaliongeza kosa lingine. Sawa. Haya bwana, sasa haya ndugu zetu kama hivyo wamekuja hapa, wanakuja kuomba radhi kwa ulimwengu kiujumla, kwa watu wote ambao wanatazama hapa Afrika kiujumla na dunia yote. Nadhani mtakuwa mmewaelewa kwa makini sana kile ambacho wamekizungumza, na lengo lao sio tu kujionyesha, lengo lao ni kutaka ushauri wafanyaje, na kama kuna mtu ambaye anaweza akatoa ushauri wa maana zaidi au chochote kitu kwamba bwana kifanyike hiki hiki ili waishi vizuri na familia yao ambao wameanzisha sasa hivi, au labda wakaombe msamaha huko kwa wazazi wao, mambo mengine yaendelee. Nadhani mmewaelewa kwa makini sana. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio mengi sana hapa ambayo tunaweka hapa ya kijamii zaidi. Asante kwa kuwa nasi pamoja mwanzo hadi mwisho.